Ukiyatazama haya ni utaratibu. Kila mfungo sita au kila miezi fulani watu wafanya, ni utaratibu watu wameuweka. Sasa una miaka zaidi ya 700 toka jambo hili lianzishwe, au zaidi au chini ya hapo. Ni utaratibu. Utaratibu huu umenasibishwa na dini. Watu wanahimizwa watoe wanyama, watoe vyakula, watoe sadaka, sababu ni jambo ndani yake lina thawabu. Ukitazama utaratibu huu umezuliwa katika dini, hatuuoni katika as-sadrul awwal, katika kizazi kilichoishi na Bwana Mtume, wakati wa Bwana Mtume, wakati wa masahaba, wakati wa tabi'un, wakati wa atba'u tabi'in. Tukitazama hatuoni jambo hili, pamoja na kuwa sababu zitajazwa zinazotajwa ni sababu zilikuwepo. Maana kuna mtu anavimba, Mtume katukuta sisi twala kama ngedere, akatufanya leo ni wanadamu. Mtume huyu alotutoa kwenye kadha wa kadha, sisi kukaa kushereheka kuzaliwa kwake ni kosa hili. Sababu kama hizo masahaba walikuwa nazo. Hudhaifa ibn al-Yaman anasema kunna fi jahiliyatin wa shar ya Rasulullah, sisi tulikuwa katika jahilia na shar, Allah akatujia na huu Uislamu. Je, baada ya hii khairi kuna shar? Wafikiri sababu hiyo haikuwepo? Sababu ilikuwepo kama hiyo, kama kufurahikia kuzaliwa Bwana Mtume na kuletwa Bwana Mtume kuwa ni mtume, sababu ya kufurahi au kufurahi, watu walifurahi. Kama kulikuwa na sababu ya kufurahi kwa namna kama hiyo ilikuwepo wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama kumuadhimisha Bwana Mtume, nyinyi hamuwezi kumuadhimisha Bwana Mtume kuliko walivyomuadhimisha Bwana Mtume masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wao walimuadhimisha. Kama kumpenda, nyinyi hamwezi kumpenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kama walivyompenda masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sababu zote mnazozidai leo zilikuwepo. Na kama ni hizo aya mnazozisoma kusema mambo haya yafaa, aya hizo ziliteremka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba walizielewa aya hizo. Lakini pamoja na hayo hatulioni jambo hili, hatulioni jambo hili. Jambo hili ni katika bid'a, ni katika mambo ya bid'a na mengineyo katika bid'a ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyatahadharisha.